Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa bado tuko katika eneo la Likoni na hapa tuko katika mtaa wa Pwani, na huo mnaoona mbele yetu ni msikiti au ni Masjid Pwani, ni msikiti wa Pwani. Na kama mnavyoona msikiti una changamoto, sakafu ndio hiyo yavuja, mabati yameporomoka, na hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nifike hapa kupitia ombi kutoka kwa Maalim Muhsin ambaye ni mzee wetu katika msikiti wa Mandhry. Hiyo kesi aliletewa yeye na yeye akanipatia mimi. Kwa hivyo nimekuja hapa mbele yenu kwa minajili ya kuombea msikiti kama huu, ya kwamba tuweze kushirikiana pamoja ili tuweze kuweka mabati vizuri na pia tuweze kuutia rangi msikiti wetu kama huu ili uweze kung'ara. Na gharama ya mabati kama tulivyoambiwa na wenyeji wa msikiti kama huu ni takriban shilingi 150,000 na gharama ya rangi ni shilingi 65,000. Kwa hivyo itakuwa takriban ni shilingi 215,000. Shilingi 215,000 tutaweza kuweka bati hapo na seal ndani tutaweza kuzitengeza vizuri. Yani nikisema hivi simaanishi mimi, fundi ataweza kulifanya hilo, na pia pesa hiyo itakuwa ni sababu ya kuweza kupaka rangi msikiti wetu kama huu. Barakallahu fikum. Na naona kuna ishara ya watoto ndani kama kwamba labda kuna madrasa hapa ndani, sio Ustadh Juma? Kuna madrasa hapa ndani labda tusikie tilawa kutoka kwao labda. Asalamu alaikum. Alhamdulillah. Kaifa halukum? Ijlisu. Tutapata mtoto katusomea Qurani. Muhammad. Tafadhali ya Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا.
Shukran, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu awajalie nyote muwe mahafidh Qur'an. Haya, kidogo tuko na shughuli kidogo. Naam, ndugu zangu watazamaji, ni kama nilivyoeleza ni kuwa taban hapa ndani tuko na wanafunzi ambao wanasoma na wanasoma ndani ya msikiti. Kwa hivyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo kwamba imejitokeza. Kwa hivyo pia tutafurahi tukipata mfadhili ambaye ataweza kuwajengea madrasa. Kuna sehemu ambayo kwamba kama kwenye ile shimo kwa hivyo hii ni sehemu kwamba pia ikiwa tutaweza kuwajengea madrasa pia tutafurahi. Lakini jambo ambalo hivi sasa haswa ambalo kwamba kwa hivi sasa tunahitajia ni sakafu ya msikiti na rangi. Hivi ndivyo vitu viwili ambavyo kwamba hivi sasa tunazihitajia kwa haraka. Baada ya hapo, ikiwa tutapata mfadhili wa kutujengea madrasa pia tutafurahi zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu msikiti wetu toka ujengwe ama toka tuwekewe hili jengo, takriban hii ni Ramadhani ya pili, lakini tuna mapungufu ambapo mvua inaponyesha huwa pavuja, kuswali hapa ndani kwa matatizo. Kuna muda saa nyingine hata haya mazulio ukija ukapata yameloa, ila kwa hivi sasa tumefanya kuyakunja kama mlivyoona hapo ndani, mlivyoonyeshwa, kuna sehemu tumekunja hayo mazulia hapa ndani. Ni kwamba mpaka hivi sasa pana sehemu ambazo zapitisha maji. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, tumejaribu kujiwezesha wezesha kila tunavyoweza, lakini tumekuta bado pana mapungufu.
Salama.
Lakini alhamdulillah, ndugu zetu wametutembelea, tumewasiliana nao, wamefika mpaka hapa, tumeweza kuwaelesha na wametuelewa. Sasa hivi inshallah, kwa yoyote yule atakayejaliwa kutawakal, basi inshallah heri yake atakwenda ipata kwa Allah kesho subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuwaomba chonde chonde, yule alicho nacho kidogo kingi, chochote, hakuna kidogo mbele ya Allah, chochote kile Allah ubariki Chafika tu na popote pale kikaweza kukamilisha lile jambo, na inshallah Mungu akatufanyia wepesi. Kwa hivyo tuna sehemu pale tumetenga, sehemu ambayo ilikuwa tumeiweka ni ya madrasa, ambapo anaingia madarasa matatu. Ilikuwa tumepanga kwamba tupate madarasa mawili na moja sehemu ambayo kina mama watakuwa wataswalia, kwa sababu huu msikiti wetu ni 10 by 10, hatuna sehemu ya kina mama ya kuswalia. Sasa hizi Ramadhani, Ijumaa huwa tunapata upungufu kidogo. Sasa wanafunzi pia kusoma wanasomea hapa hapa ndani kama vile mlivyoona, wanasomea hapa hapa ndani. Basi inshallah Mungu atakayejalia, yule atakayeguswa na hili basi Mungu amtilie taufiki, tuweze kufanywa wepesi, tuweze kupata lile jengo pale, na inshallah Mungu pengine hatomtupa yoyote yule atakayekuwa ametawakal kwenye jambo la heri, Mungu naye kurudishia heri. Inshallah tuombeana heri na tuwaomba kwa ndugu zetu waliotembelea, na nyinyi mtazamaji unayetutizama, unayetuangalia, unayesikiliza, ukipata video hii share na mwingine, huenda naye akapata jaza kupitia wewe mbele ya Mungu. Inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Naona ndugu yangu ambaye tumezoea kuonana town, mara tu namuona uko huku, labda sijui uko huku kwa sababu ya nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdullah bin Salim Muhsin. Mimi ni mkazi wa hapa Likoni, lakini nimezaliwa Kaloleni, nimekulia Kaloleni, lakini sasa makao yangu ni hapa Likoni. Na namshukuru Abu Shuraim kwa kuja kututembelea, na kama nilivyoambiwa na msimamizi wa msikiti huu kuwa anahitaji msaada kutoka kwenu, insha Allah jaza yenu iko kwa Mola. Insha Allah kile kidogo chako huwezi kujua kesho mbele ya Mungu ni kikubwa kabisa. Kwa hiyo bwana, tunahitaji msaada wenu ndugu zetu nyote ambao mwatusikia hapa, mwatuona mbele, tuwaombea kila la khairi insha Allah, bitawfiki insha Allah. Shukran, jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.